Mambo vipi? Ni siku ya Ijumaa tarehe 17 mwezi Novemba mwaka 2023. Timu ya taifa ya soka Harambee Stars imeteguka katika hatua yake ya kwanza safari ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2026 baada ya kupoteza ugenini katika uga wa Franceville dhidi ya Gabon 2-1. Mchezo ulikuwa umeanza vizuri sana, Harambee Stars wakitumia mbinu ambayo timu nyingi zinapokuwa ugenini, hasa katika michuano ya kufuzu, huwa zinatumia kupoteza muda. Tuliona mara kadhaa Patrick Matasi, kipa wa Harambee Stars, akitumia mbinu hiyo na pia wachezaji kadhaa. Alafu jambo zuri zaidi ni kwamba Kenya ikapata bao dakika 40 kupitia mshambuliaji Masud Juma, jambo ambalo lilitupatia afueni kama mashabiki ambao tulikuwa tunafuatilia timu ya taifa na tukitaka matokeo mazuri hasa katika mechi ya kwanza ugenini. Lakini kipindi cha pili mambo yalibadilika, inaonekana kana kwamba walibadilisha mfumo timu ya Gabon na walifanya mashambulizi, ilikuwa ni shambulizi baada ya shambulizi. Ingawa Harambee Stars pia kulikuwa na nafasi ambazo walipoteza. Michael Ogada Olunga kichwa, angefunga ingekuwa tunazungumza mambo mengine hivi sasa. Wakapata nafasi kupitia Dennis Bouanga, alikuwa mwiba katika safu ya ulinzi ya Harambee Stars. Huyu kijana akasawazisha dakika 66, ilikuwa dakika 60 alisawazisha, na ni mchezaji ambaye alizaliwa taifa la Ufaransa. Kuna mambo tunafaa tujifunze hapa katika timu ambazo zimeendelea kisoka barani Afrika. Huyu kijana alizaliwa katika taifa la Ufaransa, lakini chimbuko lake linamruhusu kuwakilisha timu ya taifa ya Gabon, ndiposa amekuwa mchezaji muhimu katika safu ya mashambulizi ya timu hiyo. Kisha mtu ambaye nataka tumzungumzie sana hii leo, je, alistahili kuwa uwanjani? Ni aliyefunga bao la ushindi kwa Gabon dakika 88, Guélor Kanga. Ni mchezaji ambaye ikumbukwe, mnamo mwaka 2021 kuna kisa ambacho kilisambaa kwenye mitandao ya kijamii mithili ya moto kwenye kichaka kikavu, na ni mchezaji ambaye inaaminika kwamba alidanganya umri wake. Kulingana na shirikisho la soka nchini Kongo, walituma ombi ama kesi kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF, malalamishi kwamba huyu jamaa inaaminika, stakabadhi zake zinaonyesha kwamba alizaliwa tarehe 1 mwezi Septemba mwaka 1990 katika mji wa Oyem nchini Gabon, na stakabadhi zinaonyesha kwamba mamake mzazi alifariki miaka 4 kabla ya yeye kuzaliwa mnamo mwaka 1986. Haiwezi ingia akilini hii, na ilikuwa ni kesi ambayo ilifanyiwa uchunguzi na shirikisho la soka barani Afrika CAF. Mwisho wa siku akaona hana hatia. Kulingana na madai yao, wanasema kwamba jina lake halisi si Guélor Kanga bali ni Kiaku Kiangana na alizaliwa Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mnamo tarehe 5 mwezi Oktoba mwaka 1985. Lakini uchunguzi ulifanyika kama nilivyokuambia na shirikisho la soka barani Afrika CAF likatupilia mbali kesi hiyo. Hata hivyo, tunaitakia Harambee Stars kila laheri, maanake hivi sasa wanaelekea Abidjan katika taifa la Ivory Coast kukabana koo na Seychelles. Itakuwa ni siku ya Jumatatu katika mechi ya pili ya kundi F. Burundi ilitandika Gambia 3-2. Kwa hivi sasa wanaongoza katika kundi hilo, safari tayari imeng'oa nanga. Katika michuano mingine ya kufuzu kombe la dunia kundi A ni kwamba Misri walikuwa moto wa kuotea mbali, hasa mshambuliaji Mohamed Salah alicheka na wavu mara nne kwa mpigo kuisaidia Egypt kuitandika Djibouti 6 kavu, na ni rekodi ameandikisha, manake Mohamed Salah hivi sasa katika historia ya timu ya taifa ya Misri amefunga mabao mengi zaidi katika michuano ya kufuzu kombe la dunia, idadi ikifika 15, akipiku rekodi ambayo ilikuwa imewekwa na kiungo wa zamani wa Misri ambaye ni Mohamed Aboutrika, alikuwa amefunga bao 14. Vilevile amecheka na wavu mara 53 kuiwakilisha timu yake ya taifa. Anaendelea kuandikisha rekodi baada ya rekodi Mo Salah. Tukisalia kaskazini mwa bara la Afrika, Algeria walitandika Somalia 3-1. Lakini katika mechi ambayo iliyoshangaza wengi ni Super Eagles Nigeria wakizuiwa sare ya bao 1-1 nyumbani na Lesotho na walilazimika kutoka nyuma. Mlinzi wa West Bromwich Albion Ajayi akisawazisha kuwapatia alama moja. Na katika mechi za kufuzu kombe la dunia bara la Marekani Kusini ni kwamba Brazil na Argentina wote waliduazwa. Mabingwa mara tano wa dunia Brazil, ingawa Gabriel Martinelli alifunga bao lake la kwanza kuwakilisha timu ya taifa dakika 4, walitoka nyuma Colombia, huku Luis Diaz akifunga bao mawili kwa mpigo na kuwapatia Colombia ushindi wakiwa nyumbani. Jambo la kuridhisha moyo ni kumwona babake mzazi Manuel Diaz uwanjani miongoni mwa maelfu ya mashabiki akibubujikwa na machozi. Kumbuka kisa ambacho kilimtokea hivi majuzi alipokuwa ametekwa nyara na wanamgambo nchini Colombia.
Kisa ambacho kiligubika wingu jeusi katika taifa hilo kwa siku 12, lakini mwisho wa siku akaachiliwa, na ilikuwa ni furaha kwake kumwona mwanawe akicheka na wavu mara mbili kuipatia Colombia ushindi dhidi ya Brazil. Kwingineko, timu ya Argentina, mabingwa wa dunia, waliduazwa kwa mara ya kwanza tangu washinde kombe la dunia Qatar mwaka 2022, mbili kavu dhidi ya Uruguay. Mlinzi Araujo pamoja na mshambuliaji wa Liverpool Darwin Nunez walifungia Uruguay mabao yote mawili kuipatia ushindi huo muhimu. Na tukigusia michuano ya kufuzu dimba la Euro mwaka 2024, mashindano ambayo yataandaliwa katika taifa la Ujerumani, ni kwamba Lamine Yamal ni kijana amekuwa moto wa kuotea mbali katika klabu ya Barcelona na timu ya taifa ya Uhispania. Kumbuka mwezi Septemba aliandikisha historia kuwa mchezaji mwenye umri mdogo kuwahi kuifungia timu ya taifa ya Uhispania. Jana alifunga bao lake la pili. Tunapozungumzia rekodi za ufungaji wa mabao, hakuna kubwa zaidi ya Cristiano Ronaldo. Jana pia alisaidia timu ya taifa Ureno kwa kufunga bao kupata ushindi dhidi ya Liechtenstein na amefikisha mabao 128 hivi sasa katika historia ya mabao ya timu ya taifa. Kwa mashabiki wa Blues, habari njema ni kwamba wachezaji wawili watarejea baada ya michuano ya kimataifa ili kuisaidia timu hiyo katika safu ya mashambulizi na pia safu ya kati. Wachezaji wenyewe ni mshambuliaji wa Ufaransa Christopher Nkunku, tangu asajiliwe na Chelsea mwanzoni mwa msimu huu kutoka RB Leipzig hajacheza mechi rasmi. Alicheza michuano ya maandalizi ya msimu ambapo alipata jeraha la goti walipokuwa Chicago katika maandalizi ya msimu mpya. Amekuwa nje tangu wakati huo na atarejea rasmi. Mwingine ni kiungo wa Ubelgiji Romeo Lavia mwenye umri wa miaka 19. Pia yeye tangu asajiliwe kutoka Southampton kwa takriban pauni milioni 50 alipata jeraha akiwa mazoezini, kwa hiyo hajaiwakilisha The Blues rasmi na huenda akarejea punde tu michuano ya kimataifa itakapokamilika. Vilevile The Blues wanaangalia kama kuna uwezekano wa kumrejesha kiungo Brazil Andre Santos ambaye alisajiliwa kwa mkopo na klabu ya Nottingham Forest, lakini hajapata nafasi kama ilivyotarajiwa ili kukuza mchezo wake. Kwa hiyo The Blues wanaweza mrejesha darajani ifikapo mwezi Januari. Mabingwa wa EPL Manchester City pamoja na Liverpool wanamng'ang'ania winga wa timu ya taifa ya Ujerumani Leroy Sane ambaye anachezea klabu ya Bavarians Bayern Munich, ana umri wa miaka 27. Kumbuka ni mchezaji wa zamani wa Citizens, walimwachilia mwaka 2020 kujiunga na Bayern Munich, lakini Pep Guardiola anaangalia kama kutakuwa na uwezekano wa kumrejesha. Liverpool kwa upande wao wanajiandaa, iwapo watashindwa kumzuia Mo Salah, basi huenda Leroy Sane akawa ndio jawabu la kuziba pengo ambalo litaachwa na mshambuliaji huyo. Kwa hiyo tunasubiri kuona kutakwenda vipi. Leroy Sane amekuwa moto wa kutia mbali katika klabu ya Bayern Munich hivi sasa, mechi 11 amefunga mabao 8 na kutoa asist 6. Klabu ya Brentford inapanga kumwongezea mkataba mshambuliaji wa Uingereza Ivan Toney mwenye umri wa miaka 27 ili asalie katika timu hiyo. Mkataba wake unakamilika mwaka 2025. Kumbuka amekuwa nje baada ya kupigwa marufuku miezi 8 na anatarajiwa kurejea katikati ya mwezi Januari. Arsenal na Chelsea ndizo timu ambazo zinammezea mate ili kumsajili. Alisema yeye ni shabiki mkubwa sana wa Liverpool, lakini timu ambayo anaipenda pia timu nyingine ni klabu ya Arsenal. Kuna uwezekano Arsenal huenda wakaipiku the Blues katika usajili wa Ivan Toney. Tunasubiri pia kuona kutakwenda vipi. Kocha wa timu ya taifa ya Uingereza Gareth Southgate amethibitisha kwamba mshambuliaji wa Newcastle Anthony Gordon hivi sasa anabisha hodi na hivi karibuni huenda akajiunga na timu ya taifa ya Three Lions kutokana na mchezo mzuri ambao ameonyesha tangu ajiunge na Magpies hasa msimu huu. Kumbuka ni mchezaji ambaye amechezea timu za chipukizi za Uingereza na mwaka huu aliisaidia timu ya taifa ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 21 kuibuka na ubingwa wa bara Ulaya na alikuwa mchezaji bora katika mashindano hayo. Kwa hiyo kuna uwezekano huenda akajiunga na timu ya taifa ya Uingereza. Vile vile pia timu ya taifa ya Uskoti ina mmezea mate, manake chimbuko lake pia linamruhusu kuichezea timu hiyo na pia timu ya Ireland. Crystal Palace na Fulham wamemuulizia mshambuliaji wa Ujerumani Timo Werner kutoka klabu ya RB Leipzig nchini Ujerumani. Alikuwa moto wa kuotea mbali, ndiposa the Blues wakamsajili mwaka 2020, lakini hakuonyesha mchezo mzuri, akarejea Ujerumani na hivi sasa Hajapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha RB Leipzig, ndiposa Palace pamoja na Fulham wanaangalia kama kutakuwa na uwezekano wa kumrejesha Uingereza. Na hatimaye, je, unajua kwamba kuna kipengee kilichowekwa kwenye mkataba wa Harry Kane aliposajiliwa na Bavarians kutoka Spurs kwamba endapo atafikisha idadi ya mabao 40 au hata zaidi, basi atapewa zawadi ya euro 250,000. Hizi ni takriban ama zaidi ya shilingi milioni 41 hela za Kenya taslimu endapo atafikisha idadi hiyo ya mabao. Hivi sasa amekuwa moto kuotea mbali, amecheka na wavu mara 17 katika mechi 11. Kwa hiyo kuna uwezekano huenda akafikisha idadi ya mabao 40 au hata zaidi msimu huu. Mwisho wa makala leo.